Ni shilingi ngapi kwa wewe?
Hili shati linauzwa bei mbaya sana. Teni na uchenji hivi hapo down.
Eh bwana, tuje kwenye suruali, ni bei ngapi?
Hapo suruali hivyo yani kwa mazingira ya kijijini, so sijaingia town hapo. Hili kikweli nilimwagiza rafiki yangu mmoja yupo huko Dubai, so aliniambia linauzwa dola kama 20 hivi.
Hiyo bwana, naweza nikaona kwamba ndani yake kuna bonge la t-shirt.
Cha kwanza nimekosa management ambayo inaweza ikanitoa sehemu moja kufika sehemu nyingine.
Hili hapa ni kwa hapa MK bana Tanzania, au hili shirt naliona kwako ni shilingi ngapi kwa wewe?
Hili shati linauzwa bei mbaya sana, linauzwa bei mbaya sana na kama
Bwana, niko na mmoja msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye kipande hichi hapa cha MK, anaitwa Side Mnyamwezi. Bwana Side, inakuaje?
fresh kabisa.
Mishe zinakuaje mtu wangu?
Mungu tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Eh bwana, familia inasemaje?
Ipo nyumbani na furahi na enjoy kama kawaida.
Eh bwana, we uko mtaani muda huu, familia iko nyumbani. Kwa hilo jambo lako, unahisi familia yako kule wakitokea mtu yoyote kule akichukua familia yako, wewe huku uko huku inakuwaje?
Cha kwanza mpaka mimi kuwepo hapa, hakika kule nimeshaweka ulinzi wa kutosha. Naamini muda wote na saa yoyote familia yangu naikuta. Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo lolote linaweza likajitokeza kwa muda huu.
Wewe ni msanii mkubwa sana, mpaka sasa una ngoma ngapi ambazo umeshazifanya?
Kikweli kusema kwenye usanii mkubwa hapana, kwa sababu wapo wasanii wakubwa na wanafanya vizuri, ila kwa upande wangu mimi nasema najitahidi kwa sababu nimefanya kazi kama 3 4 najikongoja hivyo hivyo, ila kwenye usanii mkubwa bado sijafika.
Kazi tatu nne ni kubwa, ni nyingi sana kwa msanii. Kwa nini bado hujakuwa msanii mkubwa?
Cha kwanza nimekosa management ambayo inaweza ikanitoa sehemu moja kufika sehemu nyingine, ndio kikubwa kiko hapo.
Lakini unasema kwamba management lazima wewe kwanza mwenyewe ujimanage mwenyewe ili ufikishe sehemu fulani. Wewe umejitoa wapi ili ufike sehemu fulani ili uweze kukupokea?
Cha kwanza kwa mimi kama mimi kujimanage, ndio maana nimefikia stage kwenda kurekodi ngoma, sirekodi bure, beat natengeneza natoa pesa, kurekodi pia natoa pesa. Kwa hiyo ni moja ya upambaniaji wangu kujimanage mimi mwenyewe kwanza.
Eh bwana Side, masuala mazima ya kudress, masuala mazima ya kupendeza, huwa anakuzingatia nani? Kuna mtu anakuvalisha?
Hapana, kwenye upande wa kupendeza labda wa kuvaa ni mimi mwenyewe, swala zima nalisimamia.
Yes bana, huyo hapa ni Side Mnyamwezi, mmoja msanii ambaye anafanya vizuri sana. Eh bwana Side, tuambie hiyo shoes yako bana ni bei gani wewe?
Kwenye upande wa shoes hapo baba nimevaa kama 10 na uchenji hivi hapo down.
Eh bwana, tuje kwenye suruali, ni bei ngapi?
Hapo suruali hapo nimevaa kama 12 nayo.
Hiyo bana, najua kwamba uko juu huwa unapenda sana kunyoa. Eh bana, tuambie bei gani ambayo umetumia kichwani?
Waga naingia saluni moja hivi ambayo nanyoaga kwa 4,000 5,000 hivyo yani kwa mazingira ya kijijini, so sijaingia town hapo na kufanya vitu vya kitofauti zaidi.
Hiyo bana, anaweza kuona koti moja kali sana ili kutoka Dubai bana, bonge la koti. Tuambie ili koti bana ni bei gani mtu wangu?
Hili kikweli nilimwagiza rafiki yangu moja yupo huko Dubai, so aliniambia linauzwa dola kama 20 hivi.
Hiyo bana, anaweza nikaona kwamba ndani yake kuna bonge la t-shirt. Ili hapa ndio mwana Diamond Platnumz ameweza kulivaa, lakini kwa hapa MK bana Tanzania, au hili shirt naliona kwako ni shilingi ngapi kwa wewe?
Hili shati linauzwa bei mbaya sana, linauzwa bei mbaya sana na kama